Siku hizi chache zinazokuja hapa, weekend inayokuja kuna El Clasico. Real Madrid dhidi ya Barcelona. Tutarajie kuiona mechi ya namna gani kwa namna ambavyo umetazama performance na vikosi vya hizi timu mbili?
Kwanza kikawaida zile mechi hazijawahi kuwa mechi rahisi wala mechi ambazo zinaweza kutabirika. Mfano ndo uone, labda natoa mfano, tukirudi hapa nyumbani kwetu umeona vilabu vyetu hivi vikubwa. Unaweza kuona klabu hii kidogo ipo hivi, ipo hivi, lakini siku ya zile mechi wanakuwa watu wanabadilika. Kwa hiyo sio mechi rahisi, sio mechi ya kutabirika. Lakini kitu ambacho kinanitia hofu, ingawaje kwa klabu yangu ninayoipenda Barcelona, nimeona unajua mechi kadhaa sasa hivi bado kama hawako katika ile piki yao ambayo tumeizoea.
Yeah.
Kama ni mechi mbili tatu natokea wafungwe na PSG, naona bado kama hawako katika mazingira mazuri. Lakini kitu ambacho naamini ni kwamba wanaweza wakachukua ile advantage ya msimu uliopita, kupiga piga Real Madrid nje ndani, unaona. Kwa hiyo inawezekana wao wakaingia wakikuwa na ile confidence ya kutosha kwamba msimu uliopita kuna kitu si tulifanya kwa hawa hawa, umeona.
Ile confidence. Yeah.
Lakini kitu kingine ninachokiamini ni kwamba ukiweza kuwaona Real Madrid wa msimu huu kiundani zaidi, Edo, huwezi kuifananisha na Real Madrid ya msimu uliopita kwa vitu vingi zaidi. Nafikiri wameimprove mambo mengi.
Wame improve. Yeah.
Nafikiri tokea Xabi Alonso amekuja kwenye klabu amebadilisha vitu vingi sana. Hata ile katika moja kati ya kitu ambacho nimekigundua, ile umimi. Unajua hivi vilabu vina ule umimi, ile umimi wa wachezaji msimu ambao umepita na msimu huu kidogo kuna utofauti.
Yeah. Mpungua.
Kwa hiyo nafikiri Alonso amekuja amebadilisha vitu vingi, na nafikiri kidogo kidogo wana adapt wanaelewa falsafa za Alonso anataka nini.
Makocha.
Ndio.
Naamini kutakuwa na mchezo mzuri na mgumu, lakini mwisho wa siku sisi kama Barcelona naamini tutaendelea kujipigia Real Madrid.
Nilimwambia siku moja Oscar baada ya Alonso kutua, alikuwa na wasiwasi naye hata kwenye klabu bingwa ya dunia.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.